Nani?
Gaborone.
Wewe Gaborone ndo nani? Gaborone si mji huo? We vipi? Timu haijulikani na mtu yoyote. Ile timu wamekusanyana wauza nazi huko kule Gaboni.
Hii timu ya leo?
Wamekusanyana wauza nazi, wacheza masebene kule. Ndio wamekusanyana wakaunda timu, ndio wanaenda kucheza nayo leo.
Kwa hiyo Wiliete ni bora kuliko Gaborone ambaye
Mbali sana, yani mbali sana. Ile timu bwana. Wewe hamjaona timu ambayo inajaribu kuipa ushindani Young Africans? Ambao ushindani ambao Simba ameshindwa kuutoa. Gabo, nani yule anaitwa nani?
Kwa hiyo Wiliete ametoa upinzani kuliko Simba
Wiliete anaenda kutoa. Ah, kabisa. Mimi nikiangalia mpira kwa jicho la kitaalamu, upinzani wa jana ni mkubwa kuliko upinzani aliotoa Simba.
ule wa jana.
Simba hajatoa upinzani, upinzani gani anaotoa yeye kwanza?
Kwa hiyo leo Simba ushindi hadharani.
Ah, mimi ngoja nimwangalie Simba. Unajua sijaiona kwa sababu timu yao wanaisifia, lakini ukiangalia quality ya wachezaji ni ndogo. Yaani quality ya, unajua Simba inashinda kimataifa kwa sababu moja, na ndio maana wanaona wanajisifiaga. Simba inashinda kwa sababu ilitengeneza ukubwa wake sawa kimataifa.
Kimataifa.
Miaka ya nyuma kina Clatous Chota Chama, kina Miquissone, watu wanaokuja wanajua Simba ni ile ile. Kumbe Simba sasa hivi ni Simba mzee, kashajiozea, kashajichokea. Kwa watu wanakuja na ile heshima, mwisho wa siku wanaingia na hofu, unakuta Simba anashinda moja mara sijui hivi, yote kwa sababu ya ile jina walokuwa nalo nyuma. Lakini kwa sasa hivi Simba hana timu, na ili utake kujua na hatua zake ndo hizi za mwisho. Yaani Simba, mama yangu nakwambia Simba, mimi nipo hapa Baraka Yanga.
Umuoni Simba mbali kimataifa.
Simba akitoboa makundi mimi nipo hapa.
Simba
Atoboi makundi, mimi nakwambia Simba atoboi makundi, sio kwa timu alikuwa nayo.
tuweke nukta. Yes, ni wasaa mwingine tena mtazamaji wa Cawabe Media. Michezo ndiyo jadi yetu, michezo ndiyo kazi yetu. Lazima tukuhabarishe na unachotaka na sisi tunakupa. Bana, kipaza mikono salama kabisa Ernest Singano, nipo na ndugu yangu hapa Baraka Yanga baada ya kufanya vizuri kabisa kwenye mashindano ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanasema mguu wa kutoka Mungu kwa ubariki. Bana, upo vizuri?
Bwana niko vizuri, nipo kamili gado, wenyewe wanasema watoto wa downtown enzi hizo. Kamili kamili gado. Yanga inatupa raha, Yanga anazidi kutuburudisha, kocha wetu anazidi kutupa raha, kocha wetu anazidi kutupa imani. Kwa sababu mechi ya kwanza sasa hivi kimataifa ameshinda goli 3 ugenini. Unajua ule ushindi ni wa ugenini. Miaka ya nyuma tulikuwa tujazoea timu zetu zinaenda ugenini zinapata matokeo. Lakini kwa sasa hivi imekuwa jambo la kawaida kwa Young Africans, sio umeelewa? Na sio ushindi mwembamba, ushindi wa goli 3. Yaani maana yake kwamba umemuweza mtu, unamfunga kwa uwezo. Lakini pia unaiona kabisa timu sio nyonge iliyofungwa kweli. Ili ujue timu sio nyonge, mtu ulikuwa una uwezo wa kukaa dakika ya kwanza mpaka ya 90 kuangalia mpira. Kwa sababu gani? Timu zinapishana, timu zinacheza, jamaa wanaonesha uhai, Young Africans anaonesha quality yake, Romain Folz anaonesha ubabe wake na uimara wake. Ndio maana Yanga inaenda kupata matokeo.
Baraka, wahenga wanasema ama Waswahili wanasema kwamba kwenye ule mchezo wa jana haukuwa na hadhi ya kuitwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Haukustahili kuitwa mchezo wa Champions League. Wapinzani mliokutana nao hawakustahili kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Jamani, haya kweli. Ngoja nikwambie watu walichokizoea kwa Young Africans ni hatua za awali wakimshona mtu 8, 7, 6. Kwa hiyo akaona jana akashinda goli 3 akahisi labda ile timu, sio umeelewa kwamba vipi namna gani vipi. Ngoja nikwambie kitu. Sawa. Ile timu nzuri na ndio maana unashuhudia Young Africans, sawa, tumecheza kipindi cha kwanza, sawa, tukiwa tumetengeneza nafasi nyingi za kutosha, lakini pia wale jamaa wakawa wanaonesha uhai wa hali ya juu. Tulikuwa tunajaribu namna gani ya kuhakikisha tunawafungua tunapata goli. Tukaona uwezo na ufanisi mkubwa wa Azizi Andambwile, sawa, kuweza kufunga goli la kimaamuzi na lile likaenda kuufungua mchezo kwa Young Africans. Maana yake nini? Ile timu ni nzuri. Tumekuja kupata goli la dakika 30 nadhani. Maana yake ni kwamba timu ilikuwa inaonesha uhai. Sasa unasemaje sio timu nzuri wakati timu inacheza na Young Africans ambayo huku kwetu, sawa, watu wanaogopa, hakuna anayetamani kucheza na Yanga.
Wanasema Wiliete kwa huku Tanzania ni sawa na Ken Gold.
Ndugu yangu haina shida. Kama Wiliete ni Ken Gold, wale wa Brazil wale wapo huku Ken Gold. Sawa, haina shida. Mimi hao najua ni maneno ya mkosaji. Najua wanaongea hao makolo ndio wanaoongea hayo na wachambuzi wao waliowapa bahasha. Hao wao wachambuzi ndio wanaomtukana na Romain Folz. Wanajaribu kutupandikizia.
Wanasema si kocha mzuri. Ama neno unayasikia lakini.
Sasa wewe unasema Romain Folz sio kocha mzuri wakati mpaka sasa ana mechi 4. Mechi ya Rwanda, mechi ya wanaitwa nani wale Bandari, sawa, mechi ya Simba na hii mechi ya jana, zote ameshinda.
Of course, Simba.
Lakini pia amecheza mechi 3 ndani ya siku 10, tarehe 12, Tarehe 16 na tarehe 19 amepata matokeo huyo kocha. Lakini kocha huyo huyo sasa hivi anawapa jeuri baadhi ya waandishi na wachambuzi kumsifia Azizi Andambwile. Sawa, hakuna aliyekuwa anamjua Yaya Toure wa Bongo. Leo hii tumempata Yaya Toure wa Bongo.
Kwa Azizi Andambwile ndo Yaya Toure wa Bongo.
Tumempata Yaya Toure wa Bongo, mtu ambaye anapiga pasi, ananyang'anya mpira, sawa, anapiga mashuti, sawa, anafanya interception, tackling za kutosha. Maana yake tunamuona Yaya Toure ndani ya viunga vya Yanga vya Jangwani na nini na Twiga. Sasa huyo kocha ambaye ameweza kutuonesha hayo yote na bado amekuja na pacha yake ya Duke Abuya pamoja na Andambwile, hakuna mtu aliozania. Watu wote waliamini kwamba kuondoka kwa Aucho Yanga itasheki, itateteleka. Lakini leo hii tunaiona Yanga katika safu ya kiungo imedumishwa vibaya mno, imekaa imara, si umeelewa? Yote hayo ni kocha Romain Folz. Mbona mumpa kulimi nyama yake kwamba huyu kocha kaifanya Yanga safu ya kiumbe haijateteleka, si umeelewa? Huyu kocha kaifanya Young Africans sawa iweze kupata matokeo ya magoli 3 ugenini. Mbona hamsemi? Huyu kocha kaichukua timu pre-season, sawa, wachezaji wake wote wa kikosi cha kwanza wakiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kaja akakutana nao wachezaji, kakaa nao siku mbili, anakuja kucheza mechi ya dabi, anamfunga Simba. Sime, mbona hamumsifii huyu kocha?
Kocha anastahili heshima.
Huyu kocha mbona anastahili heshima? Kuna kocha amecheza mechi 4 za dabi kapigwa zote, hajapata goli hata moja. Romain Folz mechi moja ya dabi hiyo hiyo kashinda na goli kapata. Unamkosoaje Romain Folz wewe? Mimi naona tu kinachoendelea ni propaganda, watu wameiandaa kwa ajili ya kumchafua Romain Folz. Wanataka tufanane na wao. Kocha wao jinsi anavyokosa ubora na quality, wanataka na sisi kocha wetu wampoteze ubora na quality. Lakini uhalisia unaonekana. Romain Folz akifanya sabu, kwanza anaga papala. Mchezaji mnaweza mkamuona kazingua, yeye anampa nafasi. Andambwile inapangwa kikosi, watu wanaongea. Andambwile anauzima mechi na Simba, watu wanashangaa. Kipindi cha pili watu wanajua Andambwile anaenda kutoka, Andambwile anabaki anacheza dakika 90. Kila mchambuzi, kila mtu mpaka Ally Kamwe amepiga goti. Washabiki wote wa Yanga tumeadmit kwamba wewe bwana unajua. Huyo nani? Romain Folz. Romain Folz jana anapiga sabu, anamuingiza nani? Nani? Edmund John anaenda kutia chuma. Sawa? Anamuingiza Eku anaenda kutoa assist. Si umenielewa? Ugenini hapo Yanga tunapata matokeo. Anamwamini Andambwile anatia goli la ufunguzi. Jamani, huyu kocha mnataka wafanye nini? Kocha ambaye kakaa msimu wachezaji kikosi cha kwanza wote walikuwa hawapo. Anaanza kuitengeneza timu sasa hivi. Nakumbuka ameikuta Yanga ina falsafa zake na ina misingi yake. Yanga ujue imemaliza msimu ikiwa bora. Kwa lazima ili uingize vitu vyako unahitaji muda. Lakini kwenye huo muda ambaye anaingiza vitu vyake bado anafanya vizuri. Nyinyi mnataka nini? Mbona mnampa kazi ya ubaya kocha wetu? Si kocha wetu mbona tunamkubali sana Romain Folz, au kisa hawachekei?
Kisa hajawahi kucheka.
Mnataka kocha anayecheka cheka? Mechi ya dabi kuna mtu kaingia hadi uwanjani, kuna kocha kaingia mpaka kwenye katikati kwenye dimba. Watu wanakuja kumtoa uwanjani. Mbona hamumsemi? Mnakuja kumshikia Romain Folz, mtu wa watu katulia namna hii tu. Namna jamani, mnataka nini? Hii Yanga achaneni nayo. Hii Yanga imejengwa, imepika, ikapikika.
Baraka, kwenye hiki ambacho umekiona mwanzo, unaiona wapi Young Africans ligi ya mabingwa?
Kiukweli huu ni mwanzo. Unajua jana kama uliangalia CAF walituposti kwanza. Wakaandika hivi, they just do what they always do. Yani wanaendelea kufanya kile wanachokifanyaga. Si umenielewa? CAF wanajua tunachokifanyaga ni nini. Sasa CAF kama anajua wewe Mbugila Mbugila nani? CAF wanaandika hivyo, Young Africans wanafanya kile wanachokifanyaga. Maana yake ni tunashinda mechi zetu vile tunavyoshindaga. Sasa huu ni mwanzo. Si umeelewa? Na mwanzo wa kushinda ugenini goli 3 sio mwanzo mbaya, ni mwanzo mzuri kweli kweli. Ndio maana Ally Kamwe akawauliza fainali lini?
Kwamba unaiona Yanga finali?
Sio kitoto na sio jambo la kubahatisha. Mpira una mambo mengi, lakini sisi Young Africans tumejiandaa kisawa sana, tunaamini kwa timu tuliokuwa nayo tunafika. Niambie kwa nini Yanga sisi, kama mnakumbuka, Mamelodi alitutoa kwa figisu figisu, lakini kama uliangalia ni ufinyu wa kikosi. Pacome hakuwepo, Aucho hakuwepo, Yao Kouassi hakuwepo. Akashika dimba nani kama mnakumbuka ile? Duke Abuya alicheza fullback nakumbuka sijui. Sawa, akaja akashika Sure Boy na Mkude. Sijui umeelewa? Yanga tuka struggle tukapambana kweli. Sijui umeelewa? Kile kitu engineer kilimuuma na uongozi kiliwauma. Wakasema sisi safari hii tukiingia kimataifa, klabu bingwa, tunahakikisha tuna vikosi viwili kama sio vitatu, vyote vyenye wachezaji wanaowiana.
Yaani anaoingia mtu na anayetoka mtu. Ndio Young Africans wanachokifanya. Ili klabu bingwa ushinde, lazima uwe na wachezaji kweli kweli ambao wanaendana, wanawiana quality, kwamba Andambwile ukimwangalia na Duke Abuya tofauti hamna.
Baraka, tumalizie na hili la Simba. Baada ya Yanga leo ni mnyama Simba. Wanasema mwenye shughuli yake ndio anaanza leo.
Sasa walisema ile timu yetu mbovu. Asa ngojeni mkaone timu ambayo hakuna hata mtu mmoja anayejua. Hata wewe nikikwambia nitajie jina la timu wanaocheza na Simba utaje.